Puh, puh. Mkuu, nakusikiliza. Na sidhani kama hii hali inachekesha mzazi. Kwa hiyo it's better ungekuwa unaweza kujikaza kidogo angalau usichekecheke hovyo. Kwa sababu this is a big problem. And tunaweza tukachukua hatua kubwa zaidi kwa sababu kijana wako kafanya tukio hili. Tukio ni jaribio la mauaji kabisa, kwa sababu mtu alizilai, si wenyewe tulijua tayari tushampoteza huyu, lakini ndio hivyo kanyanyuka na mtu, taarifa ilokuja haongei kabisa, ni bubu. Mzee Fuvu, unajua wewe ni mtu mzima na mimi pia ni mtu mzima, tumekutana watu wazima. Kwa hiyo sitegemei kuona hali ya kutoheshimiana kwa sababu mimi nimekuheshimu sana hadi kumwambia kijana aende akakuite nyumbani tuje tuzungumze kama watu wazima. Kijana wako niko naye toka darasa la kwanza hadi sasa hivi darasa la saba, anakaribia kumaliza mtihani. Kijana hana heshima za hovyo hovyo, ni kijana ambaye anajiheshimu, mtulivu, lakini tu limetokea hili la kutokea ghafla, labda kulikuwa na kutokuelewana kati ya yeye na mwalimu wake. Sasa Fuvu, naona una tabia ya kuchekacheka hovyo hovyo, unachekacheka hovyo hovyo, hali ya kuwa hili swala sio swala la kuchekesha, ni swala la huzuni. Tumempoteza mwalimu wetu, mwalimu ambaye tunamtegemea kwenye masomo mbalimbali. Sidhani kama anaweza kuendelea tena kufundisha kwa sababu tayari haongei, ni bubu. Halo. Pu. Pu. Yo, yo. Mzee, ungejikaza basi kidogo uongee kitu. Sasa mkuu, ulisema kwamba matokeo yatakayokuja kutoka hospitali ndo yataamua aidha kubaki kwa mwanangu kuendelea na masomo ama kufukuzwa shule. Sasa hapo ni maamuzi gani ambayo unayachukua kama mkuu wa shule? Yaani mpaka dakika hii Bwana Fuvu umenirahisishia sana kufanya decision, kwa sababu nishajua ni kitu gani ambacho natakiwa kukifanya. Kwanza, huna heshima, you are very stupid. Unachekacheka katika vitu vya serious, vitu ambavyo vinatia huzuni, wewe unacheka. Yaani inaonekana kwamba umefurahia hiki kitendo kilichofanyika, hiki kitendo ambacho amekifanya mwanao kwa mwalimu. Kwa kuwa mimi nilikuwa nampenda sana huyu kijana, sina budi kuachana naye kwa roho moja. Mimi sitoweza kuendelea naye, kamtafutie shule amalizie, lakini shuleni kwangu tena hapana. Kwanza tayari kashanitia hasara, nimempoteza huyo mwalimu. Hata kama akipona akitoka hospitali hataweza kuendelea kufundisha tena, kashakuwa bubu huyo. Ila hiki kilema alichonipaga huyu kilema hiki cha kuchekacheka na kutema mate aliniweza. Mwalimu, mimi nimekuelewa sana. I'm very stupid. Sina akili timamu, sina heshima, hakuna haja. Ili mradi tu nimekuelewa kwamba kijana wangu hawezi kuendelea kusoma tena hapa. Basi mimi nimekubali. Mzee wangu Fuvu, naye mbona unakuwa na akili kama hizo bana? Nawe unashindwa hata kubembeleza. Zimebaki siku kadhaa tu kufanya mtihani wa mwisho. Yaani tumekula ng'ombe mzima, umebaki mkia tu, tunashindwa kumalizia. Muombe basi tumalizie hata kufanya mtihani tu. No, hakuna maamuzi mengine tena Bwana Fuvu. That is final decision. Mwambie kijana wako kabisa, hata alalamike vipi, hatuna subaraheli tena. Beba vilago muondoke, kwa sababu kwanza huyu ana kesi. Hii ingetakiwa iwe ni kesi kabisa, tumfungulie kituo cha polisi, kwa sababu amempiga mtu, amemjeruhi vibaya, alitaka hadi kumuua. Kwa hiyo ingetakiwa tumkamate huyu tumtie kituoni. Lakini mimi hayo yote ya nini? Nitamuuguza yule mama, atapona, atakuwa sawa. Lakini kijana wako tena simtaki hapa shuleni, nenda kamtafutie shule nyingine amalizie. Hamna noma mwanangu. Mkuu, hamna noma, shega unyama tu. Acha sisi tuondoke, tutakutana paradiso. Haya, ila mkihitaji msaada wowote kuhusu mgonjwa mtaniambia pia. Mwanangu, tuondoke. Huyu mzee ni mjinga, ana tabia za kichawi chawi.
Huu ni mchawi, kwa sababu kama ni stupidness basi huu ujinga utakuwa umepitiliza. Lakini kama sio ujinga basi ni mchawi. Kwanza hana heshima hata kwenye maongezi, linachekacheka, linatema mate hovyo. Amenikata sana. Sina namna nyingine, acha waondoke tu. Siwezi kuishi na watu wa namna hii kwenye shule yangu. Mtoto wake hana tabia kama za babake, lakini kama baba ndo mwenye tabia hizo, ana tabia za hovyo hovyo, basi like father like son. Hata mtoto pia anaweza kufanya vitu vya ajabu ajabu hapa akatuharibia shule kabisa. Jinga. Darasa la saba. Darasa la saba Darasa la saba Sasa mbona kinyonge jamani? Najua mna huzuni na mnatamani kujua mwalimu wenu wa darasa anaendeleaje kwa sasa. Mimi ndo nilikuwa hospitali, maana mimi ndo niliyemkimbiza hospitali baada ya kupata ile stroke ya haraka haraka. Sasa Bikachala amenyanyuka, lakini sasa kibaya zaidi mwalimu wenu haongei kabisa. Yaani kwa sasa hivi Bikachala amekuwa bubu.
Oh my God.
Oho, imekuwaje?
Jamani,
Ndio hivyo sasa. Sasa nadhani kuna vipindi vyangu vingi sana vimenipita kwa sababu nilikuwa bize na hizi harakati za kumuuguza Bikachala. Kwa hiyo tutakuja kuendelea pale tulipoishia. Kama kawaida, nikiingiaga darasani vibe kama lote, nadhani mnanikubali sana mwalimu wenu.
Sana
Sana.
Na hampo tayari mimi kuja kugongondwa kama alivyogongondwa Bikachala, si ndio?
Ndio, bana utapigwa.
Ndio, huwezi kupigwa.
Haya, kwaherini. Ngoja tulisimamie hilo kwanza. Atakapotengemaa kidogo basi nitarudi tena darasani. Aise, kumbe yule jamaa amempiga kabisa serious mwalimu kiasi kwamba hadi saizi amekuwa bubu haongei.
Afadhali, maana Bikachala na kamdomo sana. Kama amekuwa bubu maana yake ni kwamba saizi zile kelele kelele pakala pakala mdomoni zitapungua. Anaongea sana yule mama. Yaani kwanza sijui mimi nimtafute Kitundu nimpe zawadi. Sijui yuko wapi saizi.
Kitundu hana shule. Huwezi ukafanya tukio kubwa la kikatili namna hii la kumdhuru mwalimu hadi kiasi kwamba haongei, amekuwa bubu, alafu endelee na shule. Hiyo itakuwa shule gani ya ajabu ambayo inaruhusu makatili wa namna hiyo? Hana shule tena. Hawezi kurudi tena hapa darasani.
Mimi nitamfuata hata kwao nikampe kongole kwa sababu Bikachala alikuwa lioness kwa hii darasa, lakini kamtuliza kwa dakika chache tu. Bikachala ametulia zaidi, sidhani kama atakuja kututilia kelele. Mimi nilianza kumchukia mwalimu Bikachala toka siku ambayo amenitenganisha mimi dawati na mpenzi wangu. Ona sasa saizi mpenzi wangu anakaa peke yake. Yaani hadi inatia huruma sometime.
Ukiona mwenzako ananyolewa, zako tia maji.
Sasa una maana gani Shama?
Haya mambo huwa yanafanyikaga kwa zamu. Leo kafukuzwa Kitundu, kesho wewe Shemtoe. Bikachala alishaniambia siri zako zote kwamba hujalipa ada unadaiwa. Kwa hiyo kuna hatihati ya kufukuzwa usifanye mtihani kabisa. So be careful. Usichekele chekelee tu ovyo ovyo.
Nimezunguka mtaani we. Nimepanda juu, shuka chini. Sioni hata mtu mmoja wa kumkopa pesa. Nikarudi tena kwa Zumbe kwa mara ya pili. Nikajua sasa labda roho yake itakuwa imepoa. Yale mambo kashachana nayo. Nikajaribu kumuomba, nikamwambia niazime pesa. Akasema yeye haazimishi pesa, hutoa pesa bure na masharti yake ndo yale yale. Nikaondoka tena kinyonge kabisa, huku tukitukanana. Mme wangu Bakari Kiboga, nilishakwambia Zumbe achana naye. Achana naye, Zumbe ni mtu wa hovyo, mtu wa hovyo kupitiliza. Atakuingiza kwenye matamanio ya dunia ambayo hukutarajia kabisa kuyafanya. Achana naye, usipende vya mdonyole. Yule tayari ushaona si mtu wa kukukopesha pesa, anataka kukupa bure kwa masharti ya hovyo. Si uachane naye, kwani lazima kumuomba yeye? Tuhangaike tu, bado siku kadhaa hizi tupambane tupate hiyo hela, lakini sio katika njia hizo. Yule pale mzee Zumbe hana tofauti kabisa na PDD. Unamjua PDD mke wangu? PDD na mafuta yake ya baby face, sijui anaitwa baby nini?
Baby oil.
Baby oil. Basi yule ndo hiyo hiyo tabia yake naye huyo. Yule si mtu wa kumfatafata na kuomba kitu yule. Yule mtu mbaya kweli kweli. Yule ni tajiri ambaye ana roho mbaya kupitiliza katika mtaa huu. Ko? Nani tena huyo anagonga mlango?
Hata mie sijui mke wangu.
Ingia karibu, mlango uko wazi huo, ingia. Zumbe.
Bakari, mara zote huwa unakuja kwangu kunifuata kuomba msaada. Leo nimeamua nikufate mwenyewe nyumbani kwako.
Bado mie nina hamu sana na mke wako na sitakata tamaa kamwe, kwa sababu Bimlole ni kipenzi changu cha ngama toka zamani, toka zama hizo namfuatilia huyu. Nimewaletea pesa za mdonyole,